Crazy Rocket now available on PMBet.
Twende kwao.
Eh?
Gusa achia twende kwao.
Twende kwao. Umeiona?
Ah, hujaiona?
Ilianzaje? Ilikuwaje?
Ah.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje haijaanza leo gusa achia twende kwao? Yaani leo ndio ilikuwa gusa achia ilianza kwa Mazembe uwanja wa kwao. Sasa imekuja hadi nyumbani na Mazembe ndio kaja wakati mbaya vibaya mno.
Hadi nyumbani. Eh.
Aha.
Kaja wakati mbaya.
Wametangulia pa wakajua ngoma washamaliza huko. Watu hey. Kumbe wananchi swala mimi juu juu niwe na pressure najua nikaambia mwanangu sikiliza goli Yanga.
Kesho alikuwa juu juu.
Magoli yanarudi alafu tunaongeza. Yaani ili goli linarudi alafu tunaongeza zaidi ya haya.
Siniambie uliaona?
Mimi si nimeona mbali, nikaambia goli tulia kwa sababu goli alikuwa ashaanza kuchanganyikiwa, nikaambia punguza pressure mwanangu.
Amevurugwa goli.
Sisi tuna score hapa, tunapunguza tunaongeza. Ndio ile tunasema limepigwa mpira usongo, TP Mazembe tumempasua, tumelipa kavumbi la Kongo, goli tatu amekalia.
Twende
Hii Yanga so uongo, wananchi tunajua.
we.
Gusa nchi ya twende kwao, Mazembe kaya kanyaga. Gusa nchi ya twende kwao, pira la Kijerumani.
We, mama.
Usiombe ukutane nalo, utagalagala chini. Yani mwendo wa mabao hatuna mfagilie nani. Akianza namba 9 ni lazima awalize. Nyavu anazitikisa ni Clement.
Mzize. Nyavu wana
Zitikisa ni Clement.
Mzize. Mmepaka vumbi la Kongo.
Kongo goli 3 amekalia. Au niseme bao 3.
Mpira usongo.
Nirudie.
Rudia kwanza mimi si muitikie jamani.
Bwana wananchi mjoeni kwanza tupige vibe hapa. Njoo tupige vibe. Hapa riski haya au sio? Limepigwa mpira usongo, TP Mazembe tumempasua. Tumelipaka vumbi la Kongo, goli 3 amekalia.
Mama.
Hii Yanga so uongo, wananchi tunajua. Gusa njia twende kwao, Mazembe kaya kanyaga. Mazembe wamekutana na gusa njia twende kwao. Wamebaki wanashangaa na uwanjani wao kwa wao. Wanakuja kuelewana tayari washakula 3 bao. Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo. Mambo kama hayo.
Wananchi piga kelele kidogo.
Bwana, hii ndio gusa achia twende kwao. Ukisema Mazembe kaisha, wewe hatukunyungi kila siku. Ukisema Mazembe mbovu, wewe hatukufungagi.
Ukisema anayesema Mazembe mbovu.
Mazembe mbovu, wewe wameanza wao wenyewe. Yaani unajua sisi tulifanywa fujo kule Kongo, lakini hatukutaka usha. Wamekuja huku tukawapa basi zuri, oh hawataki kupanda hilo basi.
Wamesema mmeka vitu bwana.
Basi wamekuja kuna sikia hata vyumba walikuwa hawataki. Sasa hapo wameogopa vyumba vimepuliziwa dawa, wamepigwa 3. Haya vingepuliziwa kweli. Hapo wamekaa sehemu yao ambao wameona hii dawa haku wamekula goli 3. Haya kweli tungekuwa tumepuliza.
Yaani unamaanisha nini kwamba hamjafanya yametokea? Clement Mzize umemzungumzia leo hapa.